The Network.
Alright, the network ya Minitalk on air now. Kama ilivyo kawaida hapa huwa tunaangazia ile story kubwa ambayo imeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ludo, niko hapa. Na kama utakuwa umetembelea mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umekutana na story ambayo inamhusu mkali Costa Titch baada ya kuweza kufariki dunia bana usiku wa kuweza kuamkia Jumapili wakati alipokuwa akiperform kwenye jukwaa la Ultra Music Festival ambalo limeweza kufanyika kule Johannesburg nchini South Africa. So hii story imeweza kuchukua vichwa vya watu wengi sana ambao wanafuatilia mambo ya kiburudani. Costa Titch, moja kati ya watu ambao wameshafanya kazi na wasanii wengi hata kutokea hapa kwetu Tanzania, mtu kama Diamond Platnumz, Mbosso na wasanii wengine wengine pia ameshafanya nao kazi. So hata Tanzania pia watu wameweza kuchukulia kwa ukubwa sana kifo chake. Lakini tukumbuke kwamba mwezi August aliperform kwenye jukwaa la Full Moon Party ambalo linafanyika kule Kendwa Rock. Umeona, aliweza kuperform pale, ilikuwa ni bonge moja ya performance. So marehemu Costa Titch pia akaweza kuandika historia ya kuweza kuperform ndani ya visiwa vya Zanzibar kwa upande wa Tanzania huku. Lakini performance yake ambayo kaweza kuishusha hapa kwetu visiwani Zanzibar, aliweza kuperform pia na madansa kutoka hapa hapa kwetu visiwani Zanzibar. Umeona eh? Na moja kati ya madansa ambao aliweza kuperform nao pale ni pamoja na Atif the Great, moja kati ya madansa maarufu sana ambao wanapatikana hapa kwetu visiwani Zanzibar. Na leo kwenye The Network tupo naye Atif na atuambie wakati alivyokuwa akifanya shows na mkali Costa Titch, wakati akiwa akiongea naye, hata akiwa backstage ama wakati wapo mazoezi, ilikuwa ni mtu wa aina gani? Yani vitu kama hivyo hapo. So msikilize hapo Atif the Great akiwa anatuambia Costa Titch ni mtu wa aina gani, the way vile ambavyo alivyokuwa aki hang out naye.
Kifupi mshikaji ni mtu ambaye yuko peace. Ndio maana unakuta yani sio kama ndo ana followers wengi sana, lakini unakuta watu wengi sana wamemuishi kwamba yani baada ya kuwekea ile RIP ni watu wengi sana, kwa sababu mshikaji yuko peace sana. Kuna mtu hata mmoja alo kwamba jamaa bwana hii star, lakini anajisikia yani siku alokuja Kendwa ni kila mtu anasema kwamba huyu jamaa yuko peace. Alafu na kingine kwamba mimi nimetofautisha kati ya wasanii wa South Africa na wasanii wa Tanzania kupitia yule mshikaji, kwamba mtu anaishi naye kwamba sio kwamba anaishi naye kwamba bwana huyu binadamu mwenzangu. Yani hapo iko short and clear bro, jamaa yuko peace.
RIP Costa Titch, tuna imani kwamba utaweza kupumzika salama huko ulipo, na tumeweza kumsikia hapo dancers Atif the Great kaweza kutuambia vitu vingi sana kuhusiana na mkali Costa Titch, the way vile ambavyo ameweza kuhang out naye. So maoni yako yapoje naye pia ambaye kwa sasa unafuatilia The Network ya Minitalk, tufahamishe kwa upande wa comment hapo, lakini kwa update zaidi usiache kufuatilia Minitalk, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook tunatumia kama MiniTalkTz, pamoja na hapa YouTube pia MiniTalkTz. Subscribe kama bado haujafanya hivyo, utakometisha kinoma noma. The Network na close now mpaka siku nyingine bana. Mimi naitwa Ludo. Bye bye.
The Network. The Network. The Network.